Tunahitaji kueleweshana. Hicho walichokitunga kina Ndugai na wenzake mwaka juzi kama sikosei, kinasema nini hasa? Kwa ufahamu wangu hakuna mahali popote ambako hizo sheria zimesema hawawezi kushtakiwa. Hakuna. Hawana kinga kama alionayo rais. Spika hana kinga hiyo, jaji mkuu hana kinga hiyo, waziri mkuu hana kinga hiyo. Walichofanya ni kusema huwezi ukawashtaki wao kwa majina yao, inabidi uwashtaki through the Attorney General. Through the Attorney General. Sasa wanasheria watakuambia kwamba walichokifanya basically ni kujiweka katika kinga ile ya Government Proceedings Act, za sheria ya mashtaka dhidi ya serikali, ambayo imekuwa inasema kwa muda mrefu sana, tangu 1967 nafikiri ilitungwa, kwamba kesi yoyote dhidi ya serikali lazima imuunganishe Attorney General. Kwa hawajajiwekea kinga, ila wamesema washitakiwe kama agents wa serikali, wawe under the same roof as all other civil servants, all government departments ambazo ikifikia kushtaki, inabidi umuunganishe Attorney General. Of course hiyo ndio hali halisi kisheria, sio kwamba wamesema hawawezi kushtakiwa. Kitu that is not to say kwamba ni sahihi hicho walichokifanya. It is not to say kwamba hilo jambo ni jambo zuri, sio jambo zuri, kwa sababu wamejipeleka kwenye sheria ya kwenye kinga ya Government Proceedings Act kwa sababu wanajua hata wakishtakiwa under hiyo sheria mpya personally hawataathirika. Any government suit, ukishtaki serikali under Government Proceedings Act, hata ukishinda alafu wakaamua wasitekeleze huo ushindi wako, huna cha kufanya. Serikali huwa haishikiwi mali, nani, government property haiwezi ikawa ikakamatwa ili kutekeleza deni la mahakama. Kwa wamejiwekea kinga inayohakikisha kwamba hata wakishtakiwa wakashindwa kesi mahakamani hawatawajibika personally kwa mambo ambayo wanakuwa, kwa makosa ambayo wanakuwa wameyafanya. Kwa that is what should be tupigie kelele kwamba wanajiweka kwenye ulinzi wa Government Proceedings Act kwa sababu wanafahamu serikali huwa haiwajibishwi mahakamani. Ndio uzito wa hicho kilichofanyika 2019. Yaani kusema kwamba wamejiwekea kinga hawashtakiki kabisa, that is legally wrong. Ni rais tu na makamu wake ndio ambao wana kinga ya mashtaka ya jinai kwa mambo wanayoyafanya wakiwa, kwa makosa ya jinai wanayoyafanya wakiwa madarakani, kama hilo nililolitolea mfano la Mkapa na watu wake kuiba pesa za Benki Kuu na Kikwete na watu wake kuiba pesa za Tegeta Escrow. Hapo huwezi ukawafanya chochote.
Kisheria.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.